Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Butoke-Media. Leo pia tutakuwa na somo mwendelezo katika hizi siri za elimu ya kiungu. Tuombe. Asante Baba yetu, mfalme wetu, kwa kuwa nasi kwa kipindi hiki. Jina lako litukuzwe. Katuongoze kupitia Roho wako ili tukayanene yaliyo mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo pia utakuwa nami Mwalimu Jofrey Mussa katika kipengele hiki cha siri za elimu ya kiungu. Wakati uliopita tulijaribu kugusa juu ya epistemolojia, hasa chimbuko la maarifa au ukweli, na tukaona kwamba wanadamu wako na misimamo na imani mbalimbali juu ya chimbuko la ukweli na nini maana hasa ya ukweli. Lakini Biblia nayo au Mungu mwenyewe anao mfumo wake hasa na kipimo cha ukweli. Kwa hiyo leo tutajaribu kuona hapo katika uwanja huu au katika eneo hili la kiepistemolojia, wanadamu wamekuwa na maswali au wamekuwa na vyanzo vya elimu au ukweli au maarifa. Miongoni mwa vyanzo vinavyoaminika, miongoni mwa vyanzo vinavyoaminika vya ukweli ni aina moja ya chanzo ambacho kinaitwa empirical source au chanzo kitegemeacho milango ya fahamu. Wanasema ya kwamba aina hii ya maarifa inayopatikana hapa inaitwa empirical knowledge. Wanasayansi wengi wameweka msingi wao katika eneo hili na wanasema ya kwamba hakuna ukweli wowote ambao unaweza ukapokelewa kama ukweli endapo hautathibitishwa kwa njia ya milango ya fahamu. Kwa hiyo katika eneo hili limeunda sehemu kubwa sana ya mifumo na elimu iliyopo ulimwenguni leo, kwa sababu wanasayansi huitegemea hii njia kama kuthibitisha ukweli wa jambo au ukweli kuhusu uwepo wa kitu fulani au uhalisia wa jambo fulani. Kwa hiyo wao wanapima uhalisia wa jambo fulani au kitu fulani kupitia milango ya fahamu, sense organs, na kwa sababu hiyo wameweza kubuni pia njia ambazo zinasaidia katika kutafsiri na kunakili taarifa hizi au maarifa haya. Miongoni mwa mambo ambayo yanazingatiwa katika eneo hili la empirical knowledge, mfano ni ukweli usiopingika kwamba mtu anapoamka asubuhi akakuta harufu nzuri ya maua, hali ya joto na sauti nzuri za ndege, anatambua ya kwamba hiki ni kipindi cha masika. Ni ukweli usiopingika kabisa. Mtu anapohisi joto anaweza akasema ya kwamba huenda leo kukawa na mvua. Ni ukweli usiopingika kwa sababu unaweza ukapimwa kwa njia ya milango ya fahamu. Lakini milango ya fahamu ya mwanadamu imekuwa ikiathiriwa na matatizo, kwa mfano magonjwa, kuchoka na mazingira pia. Lakini pia matatizo ya kisaikolojia yanaweza yakaamua utafsiri wa taarifa zitokanazo na milango ya fahamu. Lakini ni nani basi ambaye anaweza akajua ya kwamba ubongo wa mwanadamu ni mkamilifu kiasi cha 100% katika kutafsiri aina ya maarifa anayoipata kupitia milango ya fahamu? Kimsingi bado, ingawa kweli vyombo vya kisayansi ambavyo vinatumika kunakili na kutafsiri taarifa hizi zipatikanazo kupitia njia ya milango ya fahamu bado haziwezi kuleta ufanisi wa asilimia zote 100 katika kutupatia ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wa mwanadamu bado umeathiriwa na dhambi. Na kwa sababu umeathiriwa na dhambi, ubongo wa mwanadamu umepungukiwa uwezo ambao unamsaidia katika kutafsiri vizuri taarifa zitokanazo na mazingira anayoyaishi. Na hivyo amekuwa akihitaji sana msaada wa Mungu kuliko uwezo wake katika kuleta tafsiri sahihi za juu ya ukweli huo. Kwa hiyo eneo hili la empirical knowledge au empirical source, wanadamu wengi hasa wanasayansi na wasomi wengi wamejenga imani yao katika eneo hilo. Kiukweli tunaweza tukasema ya kwamba hakuna eneo ambalo limekuwa ni mfumo ambao ni wa kichawi zaidi katika kuaminisha wanadamu ya kwamba maarifa au ukweli unapatikana kwa njia ya milango ya fahamu, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba wao pia wamejenga katika imani, kwa sababu ukija katika njia zote za kitafiti za kisayansi tunasema kwamba lazima kuwe na hypothesis ya ubunio Wanajenga fikra. Tunasema ya kwamba hizi ni gezi, makadirio au madhanio fulani ambayo yanawekwa na baadaye madhanio haya yanakuja kufanyiwa utafiti au uchunguzi. Na hivyo wanapokuwa wanafanya uchunguzi wanakuja kujaribu au kupima ukweli huu kupitia dhanio au bunio. Na kiukweli bunio litokanalo na akili ya mwanadamu lina upungufu wa asilimia kubwa sana, kwa sababu akili ya mwanadamu imeathiriwa na dhambi. Na kwa sababu akili ya mwanadamu imeathiriwa na dhambi, tunasema kwamba akili au nia ya mwanadamu imekuwa ni uadui juu ya Mungu. Katika kitabu kile cha Warumi 8 lile fungu la 7, Paulo anaandika, anasema maneno haya. Anasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Kwamba ile nia ya mwili, yani ile carnal mind, akili yenye mwelekeo wa dhambi, akili yenye tamaa ya uovu, hii akili haiwezi kumpatia mwanadamu maarifa sahihi juu ya Mungu au juu ya mazingira ambayo anaishi, kwa sababu ni uadui juu ya Mungu. Na kwa sababu shetani alikusudia kushambulia maarifa, alishambulia maarifa katika bustani ya Edeni, akamwambia Hawa ya kwamba Mungu alichokwambia sio sahihi. Kwa hiyo akapandikiza namna ya elimu na wakampandikizia aina ya akili au mwelekeo wake wa kutoamini na kuwa kinyume dhidi ya Mungu. Na kwa hiyo akili ya mwanadamu siku zote na katika zama zote umekuwa kinyume na Mungu. Sasa hata katika asili au katika kazi za asili, viumbe ambavyo Mungu ameumba, ulimwengu wetu, mazingira yetu yaliyoumbwa na Mungu, sayari, galaxy na mifumo mingi iliyoko katika anga haiwezi kutafsiriwa katika usahihi wake kupitia ubongo wa mwanadamu au akili ya mwanadamu, kwa sababu shetani kupitia kuharibu akili ya mwanadamu, na siku zote katika jitihada zake amekuwa akifanya hivyo kuiathiri au kuiharibu kabisa akili ya mwanadamu ili iweze kushindwa kutafsiri kazi za Mungu. Na si kushindwa tu kutafsiri kazi za Mungu, ni kushindwa pia kupokea ufunuo au jinsi Mungu alivyojifunua kwa mwanadamu. Na hata maandiko matakatifu yamekuwa yakifasiriwa katika njia ambayo si sahihi, kwa sababu shetani amekusudia kuharibu maarifa, amekusudia kuharibu akili ya mwanadamu ambayo inapokea maarifa. Kitu cha msingi cha kutambua katika eneo hili ni kwamba wakati Mungu anaumba ubongo wa mwanadamu au akili ya mwanadamu, eneo hili au field ya kupokelea maarifa ilizingatiwa. Nachotaka kusema ni kwamba wakati Mungu anaumba akili ya mwanadamu, sayansi yote ya maarifa ilizingatiwa. Kwa hiyo alizingatia sayansi ya maarifa. Kwa hiyo njia yoyote ile ambayo shetani aliiweka katika kuzuia upokeaji sahihi wa maarifa au upokeaji wa taarifa sahihi kutoka kwa Mungu, hii ni njia ambayo shetani ameiandaa kwa ajili ya kumshambulia mwanadamu na hivyo kumweka katika giza na kumficha mbali na uso na utambuzi wa Mungu ni nani hasa, na yeye ana nafasi gani katika maisha yake, na kusudi la kuumbwa kwa mwanadamu ni lipi hasa. Kwa shetani ameshambulia eneo hili. Kwa hiyo hata katika hii chanzo hiki cha empirical au chanzo ambacho kinategemea milango ya fahamu, shetani pia ameshambulia eneo hilo, na hivyo hatuwezi tukawa na taarifa sahihi. Kwa hiyo kinachowaongoza pia wanasayansi ni imani, ni imani, na wao wanaamini katika dhanio kwa mabunio yao. Ni aina ya uchawi katika maarifa ambao ulimwengu leo umeyapokea, na hivyo watu wengi wanaamini katika eneo hilo. Eneo lingine la chanzo cha maarifa kinaitwa chanzo cha ufunuo, revelation. Ufunuo ndio chanzo pekee ambacho kinaaminiwa na Wakristo wengi, na hasa katika eneo hili la dini, na ni chanzo kikuu hasa katika eneo la dini. Na hivyo katika eneo la dini chanzo kinachoaminika ni eneo hili la ufunuo, ya kwamba ufunuo ni njia ambayo Mungu anaitumia kufunua mapenzi yake kwa mwanadamu. Na hivyo eneo hili linaweza likawa na ufunuo wa jumla au general revelation, lakini pia kuna ufunuo ambao ni ufunuo maalum unaitwa specific revelation. Kwa hiyo tunapofika katika eneo hili la ufunuo, litazungumzia hasa tutakapozungumzia habari ya Biblia au maandiko matakatifu kama neno la Mungu la kweli. Kwa hiyo tutaona hapo nini maana ya ufunuo maalum na ufunuo wa moja kwa moja. Kwa ufupi tu ni kwamba ufunuo maalum au specific revelation ni ufunuo ambao Mungu amejifunua kupitia maandiko matakatifu na Yesu Kristo aliyemtuma. Lakini ufunuo wa jumla au general revelation ni ufunuo ambao umejidhihirisha katika viumbe vya asili, na maanisha sayari, na maanisha jua na mifumo mingine ya ulimwengu ambayo mwanadamu anaweza kaitazama kupitia milango yake ya fahamu na kupata taarifa, kupata angalau ujumbe kidogo juu ya uwepo wa nguvu ambayo imeviweka hivi vitu katika ulimwengu. Kwa sababu katika kitabu kile cha Isaya, yako maneno haya katika kitabu cha Isaya 45, iko nuru hii ambayo Mungu alitupatia kutambua hasa. Katika kitabu hiki anasema hivi. Kitabu hiki katika ile sura ya 45 fungu la 18 anasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Kwa kupitia fungu hili mwanadamu mwenye akili timamu ambaye anaweza akafasiri viumbe vya asili anaweza katambua ya kwamba iko nguvu itendayo kazi na iongozayo viumbe vya asili katika eneo hilo. Kwa hiyo chanzo hiki kingine cha ufunuo kinaaminiwa na Wakristo wengi, lakini tunasema ya kwamba eneo hili pia mtu au mwanadamu yeyote hawezi akaupokea ukweli huu asipokuwa na imani. Kwa hiyo tumeona katika empirical source, mwanadamu ili apokee maarifa lazima ajenge imani. Kwa nini katika eneo hili nasema katika kitabu kile cha Warumi ile sura ya 10 na ile fungu la 17 kuna maneno haya ambayo Mungu anazungumza nasi kupitia mwandishi huyu Paulo ambaye alimuongoza kupitia Roho Mtakatifu. Anasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Sasa tuangalie katika kitabu cha Waebrania 11 tuone lile fungu la 3 linasema nini. Katika eneo hili anasema ni kwa imani tunapata kujua. Anasema hivi, kwa imani katika ile fungu la 3, kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo anasema ya kwamba kwa imani twafahamu kwamba kwa imani tunapata kujua. Kwa lugha tunasema ya kwamba kwa imani tunapata maarifa au ujuzi juu ya taarifa fulani au juu ya uhalisia wa mambo fulani. Kwa anasema kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ukweli ni kwamba mwanadamu anajenga imani ndipo anaingia katika maarifa. Kwa hiyo lazima kuwe na taarifa za kweli, lakini lazima pia kuwe na imani ambayo inaufanya huu ukweli ukae katika akili ya mwanadamu na ajenge imani yake, ajenge mtazamo wake, na huo mtazamo wake au imani hii sahihi iwe maarifa. Kwa hiyo hata katika eneo la ufunuo tunahitaji kuwa na imani ili tupate maarifa, kwa sababu anasema kwa imani twafahamu. Katika somo lijalo, katika mfululizo wa masomo yajayo, tutajikita katika kuzungumzia imani na maarifa. Je, imani inategemea vipi maarifa na maarifa yanategemea vipi imani? Tutaona tutakapokuwa tukijifunza eneo hili la maarifa. Kwa hiyo bado katika eneo hili pia wanategemea imani. Je, ufunuo wa Mungu unakosea? Tutakuja kuona. Eneo hili ni eneo linaloaminiwa sana, na hasa Wakristo wanaamini ya kwamba katika eneo hili hakuna makosa kwa sababu ni ufunuo wa Mungu ambaye hakosei. Na kwa sababu ni Mungu ambaye hakosei, mkamilifu wa maarifa, wanasema ukikuta neno lolote ambalo liko kinyume, ambalo limefasiriwa tofauti, ujue ni upungufu wa mwanadamu katika kuyafasiri maandiko matakatifu au ufunuo wa Mungu. Kwa hiyo ufunuo wa Mungu ni chanzo pia kinachoaminiwa kama chanzo cha maarifa. Tuombe. Asante Baba yetu kwa neno hili la leo. Jina lako litukuzwe, maana unaendelea kuzungumza nasi kupitia maandiko yako na kupitia maarifa yako umekusudia kutuelimisha juu ya upendo wako. Tufundishe wakati mwingine, tukutukuze kwa jina la Yesu. Amina. Bwana akubariki.